E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Harmonize bwana kuwa ameandika ujumbe na ule ujumbe bwana moja kwa moja ulikuwa unaenda kwa Hamisa Mobetto, na mimi nimetoka kukusomea. Ameandika jumbe kama tatu hivi na natamani aingia katika mahusiano ambayo yatadumu kama ambavyo yamedumu mahusiano ya Snoop Dogg pamoja na mwanamke wake Boss Lady underscore Boss Lady underscore, nimemsahau yule mwanamke wake bwana, amemtagi Snoop Dogg na Harmonize amekuja kuposti Snoop Dogg bwana na mwanamke wake wametimiza miaka 30 na ndo leo. Kwa hiyo anasema kwamba Snoop Dogg kwamba miaka 30 tumetimiza na bado tunastili bado tunazidi kupepea. Unaona bwana, tunazidi kupepea juu zaidi, tutatimiza hata miaka 100 huko. So Harmonize pia anatamani kupata mwanamke wawe naye katika mahusiano na waishi daima miaka mingi kiasi hicho. Kuna ujumbe hapa ambao bwana ameweza kuandika, naona wabongo ndio wamekuja kutolea comment nyingi sana, ambapo anasema sipo kwenye mahusiano ila kuna mtoto wa mtu nampenda sana isee. Anasema kwamba akisema yes naoa kabisa, she is my dream girl. Ndoto yangu ilikuwa to get married nikishakuwa na angalau vitu vifuatavyo: moja, pesa; mbili, furaha; tatu, afya bora; nne, ustaa; tano, miaka 30 mature enough; sita, mwanamke mzuri bila shaka ni yeye. Na Machi 15, 2024 natimiza miaka 30 inshallah. Kiufupi kabakia yeye tu. Take this to the most beautiful Tanzanian girl you know. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo Tanzania hapa naona wamekuja na kuposti kwenye peji za udaku. Huyu akaja akasema kwamba da, pepo la Kajala Masanja linamtesa ndugu yangu. Yaani yule dada bwana arudishe tu range yetu ili yaishe. Huyu akaja akasema hivi Harmonize bado tu hajashtuka kwamba hii kiki ya kujidai anampenda Hamisa Mobetto imegoma kabisa kwenda. Yeye aendelee tu kuwasema hao kuku na kifaranga chake alowapa mifupa, kwamba alowala mpaka mifupa. Huyu akaja akasema Harmonize Hamisa anampenda mno. Huyu akaja akasema kwamba sasa wakipendana sisi tufanyeje? Huyu akaja akasema kwamba mtoe hiyo nyimbo jamani, aache kelele, atoe hiyo nyimbo jamani, aache kelele. Na by the way kuna wimbo ambao unaitwa Side Nigga. Huyu akaja akasema kwamba miaka 30 hizo bangi zake bado mtoto. Huyu akaja akasema kwamba keki zake zimeanza kubuma siku hizi, kwa sababu kwamba chupa limeamka na uji. Huyu akaja akasema sasa tatizo Kimo brother, just relax tu, mtu hata luku utashindwa kuweka kwamba mtu hata luku utashindwa kuweka wa nini sasa? Akaja akasema kwamba anasema kumpiku Mfaransa hapo hujasema bado tu kwamba bado hujasema, kwa sababu kwamba shida Mfaransa sio celebrity ambaye angemuongezea Misa fans base kama ilivyokuwa kwa Rick Ross. Lazima ieleweke, wasanii mara nyingi hawajali haiba ya mtu zaidi ya kwamba zaidi ya ni huyo atakayemuongezea vipi umaarufu. Anasema sasa Mfaransa na walivyokuwa na dharau huenda kimeshanuka huko. Anasema hivyo Harmonize asipuuzwe jamani na mapuuzi yake, maana ni celebrity mwenye uwezo wa kumuongezea umaarufu zaidi Hamisa Mobetto. So hii hapa anasema Mfaransa labda kimeshanuka, lakini hakiwezi kikanuka kwa sababu juzi tu hapa Hamisa bwana, jana by the way, Hamisa nimeweza kukuletea story, ameweza kupewa zawadi na mwanaume wake Mfaransa. Akaja akasema huyu na akili zake bwana kama zimeshikiliwa na TANESCO, kwa sababu kwamba Konde Kamise Kajala Masanja lo bado hajasema na atasema, yani mpaka aseme hata kama ni usiku wa manane. Huyu akaja akasema lakini huyu jamaa bwana msimsaidie kumfikishia Mobetto, msaidieni aache pombe. Huyu si alikuwa jamani, anasema nikianza kumuona mapema nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa rafiki wake wa wema. Leo hii sio Kajala tena, ni Hamisa. Yakaja akasema hila Kajala Masanja ndo alikuwa mwanamke wa ndoto yake huyu. Huyu mwingine jamani imekuwaje tena? Yakaja akasema he, kwa hiyo leo sio Kajala tena mwanamke wa ndoto zake. Yakaja akasema Harmonize kwa kutega vipingo. Anasema hapo bado hits songe mbili za kumwimbia, akinasa tu atajua ajui. Kwa sababu kwamba Hamisa sio type yake huyu jamaa. Yaani hawaendani kabisa. Anasema kwamba mimi ningelikuwa Hamisa nakubali Nimchune hizo hela, maana Harmonize anapenda shobo kweli. Kwa sababu kwamba huyu kuna kitu kinamsumbua, anafungua mdomo fya, anyamaza afanye kazi tumsapoti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mobeto ni mzuri ila atamaliza pesa zako zote, maana anaijua pesa kuliko hata Kajala Masanja. Labda kama unataka kupitia kwamba kupita labda kama unataka kupita njia, ila kwa ndoa bado humwezi huyu binti. Anasema kwamba atakushinda na utafirisika. Kama unataka kumuoa Hamisa Mobeto, subiri ufikishe miaka 40, hapo utaweza. Kasa kwamba kama wewe unafikisha miaka 30, kile kibibi unachokuwa unakiriria au ulichokuwa unakiriria kinafikisha miaka mingapi? Akaja akasema kwamba huyu anapenda hata huyu unayempenda hata mwendani kabisa. Toa tu hiyo nyimbo dogo tu tukusikilize. Akaja akasema jamaa jinga sana, linapenda kuwa na hawa wadangaji, alafu litakuja kulilia humu humu, I'm single again. Kwa sababu kwamba uzuri wa huyu jamaa bwana, anatumia hisia zake kupiga hela. Akihisi tu anampenda mtu fulani, anatoa ngoma kali, maisha yanaenda. Yakaja akasema acha kuatia aibu ndugu zako kwamba ndugu zako wanawake wazuri wapo wengi tu zaidi ya huyo. Anasema pesa unayo, kila kitu unacho, sasa unalialia nini mitandaoni wakati kitaa wamejawa warembo kibao, au unafuata umaarufu? Anasema kwamba hebu badilika bro, kiki hazina maana. Kwa sababu kwamba mbona hujasema ni Mobeto? Akaja akasema kaka, mbona umeweka picha ya Mobeto sasa, alafu Harmonize yeye ametupa jiwe gizani vipi? Labda kama ni yule Mrwanda. Huyu akaja akasema huyu naye jamani namfananisha na jamaa mmoja hivi, naye alikuwaga ni mpuzi sana. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.